Yes, jitu la Mungu hapa, rafiki yako yule yule wa mara zote, sio mwingine Daniel Komba. Leo nina habari nyingine ya furaha mno ambayo najua ya kwamba itayashangaza na kuyashtua maisha yako. Mm-hmm. Kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wake 24 anasema hivi: kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alipokomaa, alipokuwa kiakili, alipokuwa kimaamuzi, alipokuwa kufikiri, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Acha nikupe stori fupi hii. Musa alizaliwa na mama yake akiwa Mwibrania, lakini baada ya hapo akachukuliwa na binti Farao akatunzwa kwa muda fulani. Baada ya hapo akaishi katika nyumba ya kifalme kama mwana wa ufalme, lakini miaka ilipoenda ikawa mingi sana.